Mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa yenye changamoto kubwa ya maji, na hii inatokana na ukame na mabadiliko ya tabia ya nchi. Maji ni uhai, maji hayana mbadala. Maji si kama wali kwamba ukikosa wali utakula ugali au ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Kwa hiyo kukaonekana haja sasa ya kuwekeza mradi mkubwa wa kutumia maji ya Ziwa Victoria. Haiwezekani tuwe na rasilimali kubwa ya Ziwa Victoria alafu wananchi wateseke wakose maji. Lakini kutokana na mahusiano mazuri ya serikali yetu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumepata washirika wa maendeleo wenzetu wa GCF pamoja na KFW katika kuhakikisha tunawekeza mradi huu wa maji zaidi ya bilioni 400. Tunazileta Simiyu katika kuhakikisha tunakwenda kutatua tatizo la maji, na wananchi zaidi ya 872,000 wataweza kufaidika na mradi huu wa maji. Watu wetu wa mamlaka za maji hizi kwamba tumeshatenga bili kwa maana ya budget zaidi ya bilioni 1 katika kuhakikisha wanapata dira za maji zote, na mkuu wa wilaya alikuja wa Maswa na tumehakikisha kwamba tutawapa dira zaidi ya 1000 yote katika kuhakikisha kwamba mwananchi analipa kile alichokitumia, sio mlipishe pilipishe tu kiholela holela. Kwa hiyo hilo sisi tumelipokea kama wizara na tunawaambia Watanzania, sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga, na Waswahili wanasema kizuri huigwa. Tumeona wenzetu wa TANESCO sasa hivi leo ukitaka kutumia umeme unalipa kabla ya matumizi, kwamba kama unataka kulipa labda unataka kutumia umeme wa shilingi 30,000 unalipa 30 yako na utumia umeme wako. Sasa hivi sisi tuna prepaid meter, kwamba tunalipa kabla ya matokeo, kwamba Mtanzania huyu tutakapokufungia prepaid meter, maanake unalipa kutokana na kile ambacho unachotaka kukitumia. Na imani hii itakuwa solution, itakuwa mwarobaini katika kuhakikisha bili za maji zinakuwa madhubuti kabisa, katika kuhakikisha mlaji huyu ama mtumiaji wa maji anakuwa atumii bili ambazo zinaweza kumkandamiza. Na maeneo ambayo yalikuwa akimsononesha Mheshimiwa Rais na hata Watanzania ni eneo la maji vijijini. Unakuta baadhi ya wakandarasi walikuwa wakipewa kazi, wengine kishemeji shemeji, wengine kiujomba ujomba, mtu uwezo hana, lakini anatekeleza mradi. Leo mradi unakamilika, unafanya kazi kwa muda mchache, umeharibika. Lakini wakati mwingine maji yanatoka anapokuja kiongozi tu, unapoondoka mradi ule maji hayatoki tena. Sasa sisi kama wizara tumeanzisha wakala wa maji vijijini. Si wakala wa maji vijijini kwa maana ya maneno, ni wakala wa maji ambao utakuwa mwarobaini wa katika kuhakikisha tunakwenda kutatua tatizo la maji.
Katika awamu ya kwanza kiasi cha euro milioni 171 zitatumika katika ujenzi wa mradi huu ambazo ni takriban bilioni 444.6 huko. Kwa hiyo utakuta ni fedha nyingi ambazo zinatumika, lakini ni mradi ambao pia utakuwa na manufaa mengi. Hautakuwa na manufaa tu peke yake ya maji safi, lakini pia hata kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa watu wa ukanda huu wa Ziwa Victoria hususan katika mkoa huu wa Simiyu na wilaya zake kama ambazo zimetajwa watanufaika na mradi huu, na watu zaidi ya 800,000 pia watanufaika katika ujenzi wa mradi huu ambao uko katika hatua ya manunuzi. Kwa sasa hivi ambacho kinaendelea, wahandisi washauri wamesha kuwa shortlisted, kwa maana wale wachache watano ambao katika hao katika mwezi huu wa 10 tunatarajia kuwapa kitu kinachoitwa request for proposal ili waweze kujaza zile zabuni na hatimaye waweze kupatikana. Kwa atapatikana mhandisi mshauri wa kusimamia ujenzi wa mradi, lakini pia atapatikana mhandisi mshauri kwa ajili ya kusimamia mradi wote kwa ujumla, kwa maana atamsimamia mhandisi mshauri, pia atamsimamia mkandarasi. Huyu anaitwa project management consultant, pia watapatikana katika kipindi kifupi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mradi kukamilika, wananchi wa mkoa huu na wananchi wa mikoa jirani watanufaika kwa kiasi kikubwa.